Sport TV nikukaribisha tena katika kiwanja cha Kiembe Samaki, na leo hii kimedundwa kati ya Usolo dhidi ya African Magic, na hapa nimepata bahati ya kuzungumza na captain kwa upande wa Usolo. Na captain, kwanza nikwambie hongera kwa ushindi wa leo.
Asante sana.
Na labda unazungumzaje mchezo wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama, pia kwa kutupa ushindi wa vishindo, kwa sababu mechi ya kwanza tulifungwa, lakini tulifanya mazoezi kwa hasira ili tuje kulipiza kisasi, na Mwenyezi Mungu atujalia mechi ya leo tumeweza kushinda.
Labda mnadhania mlishinda shindaje? Kwa sababu tumeona 89 kwa 98 ni score, niseme ni ndogo, gap sio kubwa sana. Labda ushindi huo ulikuwaje kuwaje?
Ushindi wa leo kwanza tumewazidi kwa kila kitu wenzetu, akili, nguvu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalia, kwa sababu tumejiandaa muda mrefu na mazoezi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kwa bidii. Kwa hiyo haki yetu kushinda mechi ya leo.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana pia.
Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, na tumpate bahati ya kuzungumza na captain kwa upande wa African Magic. Nakwambia kwanza captain, nikwambie pole.
Asante.
Na tunazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo mzuri, tumejitahidi kupambana, lakini kama game ndo game tume lose leo. But game nzuri, tumecheza nzuri na timu pinzani imecheza nzuri. Ndio hivyo, ndio mechi.
Mmejipangaje kwa mechi inayofuata?
Mechi inayofuata ni ushindi tu kilichobakia, kwa sababu ndio mipango yani ya leo kidogo kwenda sawa, natumai na mazoezi na game inayokuja game itakuwa nzuri na tutashinda tu.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana na
Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, kama nilivyokuambia awali, tupo katika kiwanja cha Mau kushuhudia mtanange kati ya Usolo dhidi ya African Magic, na hatimaye Usolo aliondoka kidedea kwa ushindi wa vikapu 98 dhidi ya African Magic wa kupoteza mchezo huo kwa vikapu 89. Mimi ni Shadia Isaka na nikusihi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata matukio mbalimbali na taarifa za kimichezo.